Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
E bwana, ni time ya kupokea exclusive nyingine. Hii hapa ni exclusive interview na niko na mtu mmoja ambaye ni mchekeshaji sana kwenye game ya masuala ya uigizaji. Hapa namzungumzia Joti. Ninayo mambo mawili matatu ambayo nitataka kufahamu ili uwe na wewe ufahamu zaidi. Joti, mambo vipi?
Iba fresh na kama kawaida.
Uko poa? Kwanza hongera, umealikwa hapa.
Yes.
Uliambiwa ni unakuwa balozi au ni umekuja tu kama mgeni?
Hapana, nimealikwa tu kwa sababu singine si watu wa mambo ya ujenzi ujenzi. Unajua ukiwa unajenga lazima utembelee sehemu kama hizi kuona kwamba wana vitu gani vipi ili kuweza kupendezesha nyumba au makazi ambayo watu wanaishi na wanajenga. Yeah.
Umezungumzia swala la ujenzi. Juzi tuliona nyumba yako inataka kubomolewa, lakini zikaja story nyingine tetesi kwamba rais amekuokoa, amekunusuru, haitabomolewa. Zikoje?
Hilo siwezi kusema kwa sababu liko ndani ya nje ya uwezo wangu na lipo ndani ya usemaji mkuu wa wakili wangu. Siwezi kuzungumza.
Lakini nyumba itabomolewa au
Hapana, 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 hamna kitu kama hicho.
uko safe? Yani watu mashabiki zako walikuwa wanahofia na nini wewe sasa?
Najua washabiki wana mahaba sana na mimi na wanataka kujua, lakini hivyo nilivyovisikia sio kweli. Na hata huo ujenzi, huo utanuzi wa barabara hujaingia kwenye nyumba yangu.
Ndio nyumba unaitumia kuishi ni nyumba tu iko tu ina mambo umekodisha, umepangisha.
Hapana, hiyo nyumba ambayo na plan ya kuja kuishi baadaye, lakini sio kwamba naishi. Yeah.
Sawa, tofauti na hilo, juzi kwenye mitandao ya kijamii ulitaniana na mshikaji wako Masanja. Ila utani ambao watu wengine walichukia, serious nini, kama kuchenchiana kuhusiana na issue ya Simba na Yanga. Alikuja akasema una mambo ya ukimama sana wakati mwingine. Iwaga inatokeaga zile mnanuniana kabisa kugombana kwa sababu ya timu. Yaani utani wenu unafikia hatua hiyo.
Na mimi na Masanja? Hapana, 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 hapana. Sijawahi kwanza utani wa Yanga na Simba always upo na nafikia tu kama una roho ndogo unaweza ukapiga mtu, unaona? Lakini hatuko hivyo, ni utani tu wa Simba na Yanga. Kila mtu ana timu yake na singine wangaa hatuwezi kuweka open kwamba mimi napenda timu gani, lakini inapobidi inabidi kidogo kama timu yako inakufurahisha basi onyesha ushirikiano, lakini hatuko hivyo kama unavyozungumza na wala iko hivyo.
Kuna utani unaotumia huu vichekesho. Ulishawahi kumuigiza mtu akamind? Tofauti tu na Masanja ambaye amko hivyo. Ulishawahi kumuigiza mtu amind akakutest yeye ni star, akamwambia bana Joti hapo umezingua, sijapenda, umenizalilisha.
Ishatokea zamani sana, lakini siwezi kumtaja jina.
Nani? Ilikuwaje? Ni moment ilikuwaje? Ni aliona umemzalilisha au ilikuwaje?
Yeye aliniita, alafu nilikuwa simjui kando yeye. Kwa hiyo akaniita akaniambia unanifahamu? Nikamwambia mimi sikujui. Akamwambia mimi ni fulani ambaye uliniigiza kwenye kitu fulani. Da, nikamwambia yeye inakuwaje fresh? Nikamwambia da bwana tumekukumbuka bwana, sio kama tumekuzingua na nini, kawaida tu. Kwa hiyo jamaa akawa yuko happy. Na mtu mwingine anategemea na majibu ambayo unaweza kumpa. Unajua eh? Yeah. Kama bwana hii just fun nini na utani, unajua kila mtu sehemu upo. Hamna uwezo tu ukatoka asubuhi mpaka usiku hujafurahi na mtu yoyote, basi una matatizo. Na furaha katika maisha ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu pia ameweka, ni sehemu ambayo inarefusha maisha, unakuwa na furaha. Hata ukiwa na mtu anakununa nuna sana, hata Mungu anaweza akakuchukua faster. Sasa kama ikuleta ili iweje? Kama Mungu akuleta ufurahi, basi atakuacha ufurahi sana. Kunja kunja uso, God anakungoa faster. Kwa hiyo inatokeaga kwenye kazi. Yeah.
Kwenye original comedy mlikuwa wengi na wote mlikuwa mnachekesha. Wewe sasa hivi una fursa uko mwenyewe YouTube unaonekana sana sana na kwenye Instagram yako. Hujatamani siku moja watu wakuone kupitia YouTube yako ukiwa na wenzako wale ambao hawaonekani sasa hivi? Yani labda Makilegan na nini mwe naye kidogo mnachekesha na vitu kama hivyo.
Kwanza mwanangu umenitoa nje ya mudi kabisa. Yaani hapa nilipokuja kuna jambo lililotuleta, sawa? Alafu unanitoa nje ya reli tunaongea vitu vingine, unaona? Tungetenga kabisa time ya hivyo vitu ingekuwa poa. Tuulizane kuhusu masuala anti nani anaitwa? Anazilita Design. Leo tunazungumza kuhusu masuala ya Anazilita Design ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ametoa rangi zake tofauti na namna ambavyo ametaka watu wamtembelee, kwa wale wanaojenga nyumba, wanataka kufanya biashara, unaona?
Sawa, hilo hilo la Anazilita. Anazilita ameajiri sasa hivi vijana 30, alianza na wawili. Una plani zozote inaweza kufungua kitu chako, biashara yako ambayo itatoa ajira kwa vijana?
Kwanza kwa yeye kufanya hivyo ni vizuri kwa vijana, this opportunity for them, anaweza akaajiri wengine zaidi hapo. Na sisi tunaangalia opportunity kwa namna moja au nyingine, kwamba unaweza ukaja hapo ukasema na mimi napenda rangi fulani kwa ajili ya nyumba yangu, lakini pia naweza nikafanya biashara ya ku negotiate naye kwamba labda nitahitaji na mimi mzigo, tuone namna gani na mimi naweza nikaajiri pia vijana kama ambavyo amefanya yeye pia. Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho mashabiki wakifahamu unacho cha special tofauti na swala unachekesha, sawa tunalifahamu, ambacho mashabiki hawajui, labda leo unaweza waambia?
Hawezi kujua, ila mimi napenda mpira.
Kutazama, kucheza.
Vyote napenda kucheza, napenda kutazama. Mimi nilikuja nilikuwa mchezaji before. Ukiwaulizia kina nani, kina Ngasa watakwambia mimi nani. Sema tu yani ndo fani ikadondokea huku.
Na vipaji vingine sio vya kuvisema hadharani.
Sawa, la mwisho lakini sio la muhimu, wewe na Mpoki mmetimiza miaka mingi, juzi tuliona kama mkawakumbushia watu. Mna kitu mmekifanya kwa ajili ya hivyo kuendelea kuenzi ule urafiki wenu wa muda mrefu?
Lazima kuna kitu tutakifanya mimi na Mpoki kwa ajili ya ukamilishaji wa miaka ambayo tumekwambia zaidi ya miaka 20 katika game. Na lazima pia tutapata time ya kuweza kuwashukuru washabiki wetu ambao wametupa support toka mwanzo mpaka sasa hivi hawajatuangusha. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kinakuja kwao, kwa namna ambavyo wao walivyotusupport katika kazi yetu na ku encourage vijana kwamba wasivunjike moyo, hakuna kinachoshindikana kama ukimweka Mungu mbele. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa support vijana wanaofanya hizi kazi na wapo tunawaona, waendelee kujitia jitihada katika fani zao na waamini wanachokifanya kiwe na sababu, wasifanye tu mradi tunafanya. Yeah.
Kama unaamini kwamba Joti alikuwa anachukulia poa uwezo wako wa kuchekesha, ameshasema hapa, anaamini juu yenu, endelea kufanya, usikate tamaa na utakuja kuwa mkubwa zaidi ya yeye alivyokuwa. Endelea kukaa karibu na sisi na kuwa mmoja wa watu ya milioni 1 waliofanya kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuwa mjanja kutembelea Instagram account yetu ambayo ni Millard Ayo, Twitter Millard Ayo, nazungumza naitwa Victor Kilao, ukiniita Video Vidox. Salute sana.